Alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa, amma ba'du. Kwa mipangilio ya msikiti Gofu, leo ni kufungua darasa zote, na wale wazee wenyewe walikuwa na lengo lao kufunga darasa kabla siku tatu, kwa sababu tuna watu wawili kama tujuao, tuna Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani hana taabu chochote, hula mfanyialo hula, lakini kuna ndugu yake Bwana Idi. Yule Bwana Idi ndio mwenye matatizo sasa, hata kaandaa wewe taka mambo ya starehe. Sasa watu wote hawana haja ya Sheikh Ramadhani. Sasa ngoja Bwana Idi waanze kumwandaa sasa, ili akija Bwana Idi asisumbuke, na yeye akija huja na mikazo kweli kweli, japo siku yake ni moja tu, lakini watu wana hamu zaidi kuliko huwa Sheikh Ramadhani siku 30. Sheikh hawatishi siku 30. Sasa ndio wenyewe wazee wakapendelea ili mtu ashughulike, ende hapa, baki hapa, rudi hapa, ajiandae mambo yake tayari na darasa ziendelee. Na ilikuwa kitabu hiki kimalizike kama tulivyozungumza, lakini kwa sababu zilizobakia ni nyingi na zikipita tu sardan itakuwa hazina maana, na zikielezwa wakati hautoshi. Kwa sababu hiyo tutajaribu kukoma, japo hapa ilikuwa kikomo kizuri sana. Sababu yake kumeingilia masala 40 ya mtu awe vipi. Masala 40 kama hayo yata kila sala moja lielezo uchache dakika 5. Kwa sababu hiyo tukiwa tutastahimili dakika 5 mara 40 tuweza kumaliza masala yote haya. Ikiwa tutastahimili tutakifunga kitabu na le masala yatabakia mwakani inshallah yatamalizwa na kutaanza kitabu kingine ambacho kitabu kufikiria na wasomaji na msomeshaji. Sababu yake mpango mzuri ni kueleza vitabu za tasawufi, za tarbia na suluki, sababu watu hawataki tena vitabu kama hizi. Na sababu ya fitna kubwa iliyoingia ni watu hawana tarbia, ni watu hawana suluki, ni watu kila mmoja kama walivyosema Waarabu, rakiba rasa, wamekipanda kichwa chake, kichwa chake ndio kinamuongoza, nitakalo nitafanya, sitaki sifanyi, basi. Sasa ukipata vitabu kama hizi za bwana wakubwa, ndio hufanya tarbia. Na tarbia na taslik ni kitu ambacho kwamba Qur'ani imekubali kabisa. Wewe ukiswali katika Suratul Fatiha siku zote unasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, niongoze njia iliyolingana. Njia iliyolingana ni ipi? Sirata alladhina, njia ya watu ambao kwamba an'amta alayhim, wameneemesha. Mafhumu hapa ni kwa kuna watu wameneemeshwa, wamefuata njia na wamefika. Na wewe hufai kwenda njia yako peke yako, lazima uende njia ile waliofuata wale. Ukielewa hapo utaelewa kwa lazima kwa watu niwafuate ili nifike kule. Na hapa tuondoshe yale mawazo ya kusema ya kwa bwana katika dini haina haja kufuata. Sisi tutaka kitabu na sunna tu bwana, tosha. Haina haja kufuata Shafi wala kufuata Ghazali wala. Hapo umesema kweli, lakini hukujua kuisema ile kweli. Hao kina Shafi na Ghazali wafuata kitabu na sunna. Si sababu kuwachagua wao kuwafuata ni sababu wao waelewa zaidi kitabu na sunna. Si tuogopa tusije kutoelewa kama wao. Tukaona usalama wao wametueleza kwa uwazi, tuwafuate wao moja kwa moja, wametusahilishia kitabu na sunna. Lakini sio lengo. Waleta kwa kitabu na sunna, hawataki kitabu na sunna, wataka wafuatwe wao badala ya hawa. Sababu wakisema lao kwamba hili halifai tu, usifanye, hawakwambii kitabu na sunna wao, hadha ghairu jaiz, hadha kadha. Lakini tuambie kitabu, usiseme hadha ghairu jaiz. Mmekuuliza jambo, Mtume amesema kadha, Mtume amesema kadha, basi unyamaze kimya. Usitoe natija wewe, wachana mimi nitoe natija. Kwa nini kulazimisha natija yako niifuate, natija Imamu Shafi nisifuate? Hivi utanilazimisha nitakidi kwa wewe waelewa zaidi kitabu na sunna kuliko Imamu Shafi? Akili yangu itakubali?
Ule mmoja alisema tumekataa madhhabi mane, tumefuata madhhabi 30,000 sasa. Maana kila shekhe una maneno yake mapya, kila shekhe. Naye kama usadiki jaribu kuwasikiliza mashekhe. Hata ule mmoja Saudia ananiambia kwa muda wa miaka 20 zimekusanya fatwa zao zaidi ya 30,000 zimekhalifiana. Zaidi ya 30,000 zimekhalifiana. Sasa tuache watu wane tu ambao vita itapungua, tuwafuate 30,000 ambao kwamba wenyewe hawana msimamo. Ukisoma mara nyingi kweli basi baada hadithini kwa sikuijua, hadithini sikuielewa. Sasa tukungoje mpaka uelewe. Hawa walikuwa wameelewa kile Imam Shafi, na baada ya kuelewa kwao kuna wafuasi walioelewa zaidi. Alimamu Shafi si mtu mmoja kama ufikiria wewe, ni asharat alaf maimamu. Kama Imam Shafi ni mtu mmoja tu, aweza kuwa amekosa, aweza kuwa hakuelewa, lakini 10,000 na zaidi na zaidi. Sababu Imam Shafi aliposema maneno yake, kwanza wanafunzi wake walikuwa ni maimamu wote, wakamkubali. Hawawezi kumkubali sababu Shafi alikuwa hana dola, hana nguvu, hana satwa, awalazimisha wanafunzi wake lazima unifuate. Ni kwa wamekinai ya kwa huyu ameelewa zaidi kuliko sisi. Na nikizungumza Imam Shafi nazungumza maimamu wote wane, lakini lazima nimtangulize Shafi sababu sisi ni wafuasi wa Shafi. Sasa wale wanafunzi wake, baada yake kumetoka maimamu wa kila fani, wa hadithi, maimamu wakubwa sana sana hawakumpinga Shafi. Tangu kina Bukhari ambaye kwamba yeye alikipenda sana kufuata Shafi, mpaka kina Nasai ambaye kwamba ni madhhabi yake hasa ni Shafi, mpaka kina Baihaqi, kina Hakimi, kina Khatib Baghdadi, tukaja zao mpaka wakaja maimamu wachunguaji wa hadithi na wapungutaji wa hadithi wanaoelewa, kina Hafidh bin Hajar, kina Suyuti, kina Nawawi, wote wakasema sisi tutamfuata Shafi. Ni maana kwa wamekubali kwa huyu ameelewa zaidi kuliko sisi. Sasa maimamu kama hao wameendelea na wakatunga vitabu, wakatunga na masharehi, wakati ana nini, hakuna hata mmoja alosema kuwa Shafi amekosea. Kuna baadhi ya masala tu nikisema hapa kuna kauli mbili, Shafi bora fuate hii, na ile ni jitihadi yao. Si maana kwa Shafi amepotea, ni maana na wao wameelewa tukifuata hapa ni bora zaidi. Mambo kama haya yamekwenda mpaka leo. Ametoka mwanafunzi alikwenda kusoma miaka 5 tu, akirudi amekuwa Shafi na wafuasi wake wote hawajui. Bahati kubwa mwanafunzi kama huyo kupata fahamu kwa kubali kina Nawawi, Rafi, bin Hajari, nani Juweni, hawaelewi kwa mtu wa miaka 5. Hii ni karama. Mtu asome miaka 5 tu aelewe makosa yote. Miaka 1000 watu hawakuelewa kosa, miaka 5 tu umeelewa makosa yote. Hii ni karama kubwa sana, haijapatikana mfano wake. Maana kama hata kwa utume, sababu mtume pale pale huelewa yote kosa hata kwa mwaka mmoja, sababu kuna wahi. Lakini wewe ulikwenda kusoma kwa miaka 5 ukajua makosa kina Shafi, yatakaweke mtu mkubwa sana, uweke tarikhi, hata ukifa usizikwe, uweke makumbusho, watu wamuone mtu alikuwa na akili kali huyu. Hii ni ujinga sana na ni kukosa adabu kabisa. Na nimependa kueleza haya kwa urefu kwa sababu hii ni fikra imeenea. Sisi tuna mambo mangapi katika dini yetu? Tuna mambo tunayaita ni hadithi. Hadithi ni mapokezi, au lugha nyingine tunaita sunna. Sunna imeshughulikiwa tangu wakati wa masahaba, lakini masahaba walikuwa wakienda spidi ndogo ndogo kwa sababu yataka Qur'ani rasikhi zaidi isiharibike kwa sunna. Wakawa masahaba itumikia Qur'ani zaidi. Ilipokuja wakati Sayyidina Umar bin Abdul Aziz akaona sunna itapotea na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zitapotea, akaita wanazuoni, sasa kusanyeni hadithi zote zipatikana, sababu Qur'ani haina namna kudanganyika tena, imekwisha kudhibitiwa, imekwisha kueleweka na watu wote wameelewa. Wakaanza kutoka ulama kadha wa kadha, wakaanza kukusanya hadithi. Ndio hapo ikatoka fikra ya kukusanya hadithi kwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Na huku wanazuoni wanao hadithi zao wameziweka. Hammam bin Munabbih una hadithi zake za Abi Huraira, Kitabu kizima Abdullah bin Amr al-As na Sahifatu Sadiqa, Sayyidina Ali na hadithi yake mwenye mdhibiti, lakini hazikukusanywa. Hapo kaanza mwamko wa kukusanywa hadithi mbalimbali, kukusanywa tu, hazina mpango, hazina jina, ni hadithi tu. Ghafla ikaja fikra, kwa nini hatuzipangi? Sasa tupange namna gani? Wakakhalifiana, ima tuzipange kwa sahaba, hadithi za fulani zote ziko pamoja, hizo kamkula masanid, musnadi kadhaa, musnadi, zikaanza musnadi nyingi sana. Ghafla ikasema la, tuzipange kwa elimu, ndio zikapatikana sunan. Katika sunan zikapatikana sahihani, Sahih al-Bukhari na Muslim, kufuatia mapokezi ya watu waliotangulia nyuma. Na leo kwambia tumtaka mtume tu, nshati hadithi asizitake. Hakuna kitabu cha hadithi chochote ila majina ya watu mengi kuliko hadithi. Shika kitabu cha hadithi chochote, uhesabu majina ya watu, uhesabu na hadithi zilikuweko, utaona majina ya watu ni mengi. Sasa hawa wenye hadithi wamewataka watu, wewe hutaki la mtume tu, ni kufanya bidii ukamwendea mtume kama toka mwenyewe unaambia hadithi zako, sababu haya majina ya watu mengi siyataki, mimi nataka kufuata wewe peke yako, utoke uniandikie hadithi zako zote peke yako, niseme hizi nimemsikia mwenyewe mtume. Na ukisikia hivyo, na sisi pia hatukutaki, sababu wewe hutaki mtu na sisi hatumtaki mtu. Kisha mwambie mtume atujie na sisi pia atufundishe zile hadithi. Hapo ndo tutakuwa tumeelewana. Ama tukataka watu, lazima tutaje watu rijali, wakapungutwa, wakasahihishwa, wakadhoofishwa, wakakubaliwa, wakatolewa. Kazi kama hii ikaendelea miaka mingi na harakati kubwa, wanazuoni wakazunguka, wenye miaka 40, wenye miaka 50, wakusanya hadithi, wakatofautiana, muda zikatoka mustakhrajati, zile hadithi zilizopokewa zitolewe njia nyingine, kukakusanywa, kulifanywa kazi kubwa watu hadithi. Lakini pamoja na wote walikitegemea wengine, hata kumkubali mtu na kumkataa walikitegemea mwingine. Fulani amesema huyu hafai, fulani amesema huyu hafai. Hata wewe pale uko watu hapo, hii hadithi dhaifu, na kuomba mtu kwamba hii hadithi dhaifu usikubalie. Ni dhaifu kwa njia gani? Mpaka kwambie mtu. Kisha huyo mtu watu wamemsema vipi wote? Maana kila mtu husema sampuli nyingi. Kuna wengine watu wameyakubali moja kwa moja, kuna wengine watu wamegawanyika, nusu wa muunga, nusu wa mpinga. Sasa wewe kwa nini kumili upande wa kupinga usiumili upande wa kuunga? Mpaka kwanza tueleze majina, fulani bin fulani, waliomkubali ni hawa wakasema hivi, waliomkataa ni hawa wakasema hivi, mimi nikaona kwa mkusanyiko wa maneno haya niseme hivi. Hapo tutakuwa ndio insafu. Lakini kwa hadithi hiyo dhaifu tu, usikubali bwana. Kwanza kuna mpango wamefundishwa hawa wanafunzi wajua kufanya fujo, hadithi yoyote akitaijua aseme dhaifu, hata kama iko ndani ya Sahih Bukhari. Maana maskini hawajui hadithi. Sasa ukitolea hadithi katika jambo la hiyo hadithi hiyo dhaifu, hadithi hiyo hakuna. Basi yako na kuomba usimkubalie hadithi hiyo dhaifu. Umeipata wapi? Umeiona wapi? Ulijuaje? Hapo ndio utajua namna ya kusahihisha hadithi. Ulama hadithi wakafanya bidii sana, na mwisho walifanya bidii hadithi na Imamu Suyuti radhiallahu anhu. Alikuwa nia yake akusanya hadithi zote kwa daraja zote, lakini akashindwa, akakoma pale alipokoma. Na mwenyewe akasema mimi sababu ya kushindwa mpaka sasa hadithi nilizopata ni 230,000 peke yake. Fikiri hesabu hiyo, 230,000 peke yake ndio hadithi nilizopata na kuzijua daraja yake na mapokezi yake, kwa sababu sijatosheka. Wewe mpinzani, hadithi 23 huzijui kwa isnadi yake. Al-Albani ni shekhi mkubwa upande wao. Katika mukabala wa London aliulizwa, anta muhadithun? Kana naam, ana muhadithu. Hebu tuchangulie hadithi kama hiyo tueleze, kama ana muhadithu kitabu, mpaka mpate kitabu inaweza kuwa ni muhadithu. Ule mwenye zaka akamwambia ana muhadithu kitabu, na mimi pia kuipa kitabu ni muhadithu kitabu. Maana yeye hakuhifadhi sana, yeye una vitabu vingi sana na kupitia na kujiakisha. Sasa ndio tunaona wakati mwingine kwamba hadithi ni hasan Mbele kwamba dhaifu, mbele kwamba sahihi, sababu kile kitabu kisomacho wakati ule kimeeleza vipi ile hadithi, ndio fatwa toae, ndio zikakozea tanakudhat al-Albani. Sababu katika tanakudhat al-Albani sio kama Ibn Hajar al-Asqalani awajua watu kwa majina na daraja zao, na mtu akisema huyu sikumpata ni shida wewe kumpata, hadithi hii sikuiona ni shida wewe kuiona, sababu alikisema kwa diraya kamila na elimu kubwa sana. Na megelea masala hadithi, sababu hawa mashababu walioinukia sasa hukwambia wao wataka hadithi tu, lakini hadithi ni kutaka au ni kufikia? Kuna kutaka na kufikia. Hadithi kuna daraja nyingi bwana. Ule asomaye tu hadithi anaitwa talib, kama sisi msikitini hapa huitwa talib, maana tutasoma Sahih Bukhari, tutasoma Muslimi, tutasoma Riyadh Salihina, tukiona Bukhari na tukasema Bukhari, tukiona Muslim, si tutaitwa talib. Ukijua kuzipambanisha na kuzirejea utaitwa muhadith. Unajua hii iko hapa, hii iko hapa, hii uweze kupambanisha. Ukizihifadhi 100,000 kwa isnadi zake na taalikati zake utaitwa al-hafidh. Shati ya 100,000 kwa njia zake na mapokezi yake. Ukihifadhi 300,000 utaitwa hujja. Ukihifadhi zote takriban haikupotea ile ifana nao na nyingine, utaitwa al-hakim. Ikiwa hadithi wenyewe uwazipeleka mnavyotaka na uzikuelewa, utaitwa amiri mu'minina fil hadithi. Hizo ndo daraja za kwako. Sasa wewe uliosoma miaka 5 tukupe jina lipi katika hilo? Jina likufaalo tukuita hujja, maanake bila shaka umewashinda hawa wewe. Na hili si ajabu, binadamu wakati mwingine hushindwa. Ule mmoja alikuja safari moja kwa tabiina mkali sana, kama jambo hili bwana halifai. Kwa nini halifai? Kaambia hamna katika hadithi. Wazijua hadithi zote? Kaambia la, zote sizijui. Nusu yake wazijua? Kaambia nusu sizijui. Thuluthi yake wazijua? Kama naam, thuluthi yake anazijua. Akabasi hili jambo liko katika ile thuluthi mbili usolijua, kalitafute kule. Si mchezo kazi hadithi. Na inshallah taala kitu ambacho ufahamu, wenye hadithi au maimamu wamewakubali maimamu wa fiqh wakawafuata. Wenye hadithi maimamu. Kumetoka baadhi ya watu hukwambia Abi Hanifa alikuwa dhaifu katika hadithi. Maskini hawaelewi. Abi Hanifa ni imam mkubwa sana, al-Imamu al-Azam, hawezi kuwa ni dhaifu katika hadithi akafuatwa. Watu hawajui lugha. Abi Hanifa alikuwa ni mchache katika hadithi, alikizitumia hadithi kuliko kuzipokea. Upambanisha hadithi hii tena, alikuwa na majlisi shura, kiwashauri wale wanafunzi wake wakubwa, Muhammad bin Hassan, Abi Yusuf, kina Zufar, kina nani, akawashauri hili kuna hadithi hii kuna, kisha akatoa. Lakini yeye kusema hadathani fulani hadathani fulani kwa hasemi sana, lakini hadithi zote alikizijua na akazitumia, na Alimamu Tahawi akazirejeza hadithi zake zote, na kwa sababu hakuna maneno ya Abi Hanifa yalizungumzwa, ile iko hadithi baina kukubaliwa na kukatawa kama maimamu wengine. Sasa ile dhaifu fil hadithi maana yake hakupokea hadithi, hakuzitoa hadithi nyingi sana. Ni kama Sayyidina Abubakar ndiye bwana wa masahaba, hadithi zake kidogo ni 80 tu basi. Hatuwezi kusema Sayyidina Abubakar alikuwa ni dhaifu kwa hadithi kuliko Abi Huraira mwenye hadithi 6,000. Sayyidina Abubakar ni bora kwa hadithi kuliko Abi Huraira kabisa kwa ijmaa. Lakini Sayyidina Abubakar zake 80 na kitu, ule ni 6,000 na kitu. Hapa ndio ujue Abi Hanifa ni imamu, na kumetoka watu wametunga vitabu kumshambulia na kumtukana na kunini, maskini wamvunjia heshima yake. Lakini ukisoma maimamu wa insafi, mmoja ni alimamu Sha'rani katika Almizani, atakuonyesha heshima ya maimamu. Na ukitaka kuwaheshimu wote, soma kitabu cha Ibn Taymiyyah hasa Raful Malami anil A'immati al-A'lam, kuondosha lawama ha maimamu tusiwalaumuni. Kitabu hiko kidogo, Raful Malam anil A'immati al-A'lam, kitabu kidogo lakini kitakupa fikra namna ya kusoma. Na ukitaka soma kitabu cha Ad-Dahlawi, Waliyullah Ad-Dahlawi, kitabu chake Hujjatullah al-Baligha, usome ujue adabu namna gani ya maimamu. Usiropokwe Ukakosa adabu bila shaka, kwa sababu elimu ya miaka 5 ifute elimu ya miaka 1000. Tena peke yako wafute maimamu 10,000 katika listi ya wanazuoni, ubaki peke yako ndio mwanachuoni. Wale 10,000 wote tuwapigie X, hamufai, mmekuja mimi sasa. Na hadi tuchezea tena hoyo hoyo, ukiomba mtoto tujadiliane, hataki, hana hoja. Yeye ni mkali akiwa peke yake, lakini akipambana na wanazuoni hajui hata kusema, hajui. Na tumejaribu mara nyingi sana kuwapambanisha na wanafunzi tu, wao ni watu wakubwa sana, hushindwa. Upande wa hadithi. Upande wa pili walikuwa ni fiqhi. Fiqhi ni utumiaji wa hadithi. Hadithi ni vifaa vya fiqhi. Fiqhi ni utumiaji wa hadithi, kwa sababu fiqhi na hadithi ni kitu kimoja. Safari moja kuna mtu alisema katika hawa watu wa matata kule Garissa, akasema Ash-Shafi'i yaqulu hadha wan-nabiyu yaqulu hadha fa ayyuhuma aula bil-ittiba'i. Shafi husema hivi na mtume husema hivi, tumfuate nani? Akili yako tusema tufuate mtume. Sio wewe umelipata hilo tu. Shafi hakusema hilo kwa ulipopata wewe. Shafi alisema hilo kwa hadithi nyingi sana, akazikusanya akakusanya kwa kondo la hadithi likatoka le. Wewe umeipata hadithi moja tu, na hakuna kitu hatari kama kusikia kitu mara moja. Mwalimu madrasa una barnamiji yake. Nitakupa mfano. Kuna wakati wa fiqh, wakati wa Qur'ani, wakati wa kasida, wakati wa lugha, wakati wa nahwu. Wewe umekuja sasa ni wakati wa fiqh. Mwalimu amesimama, hakuna ruhusa ya mtoto kusoma Qur'ani kabisa, na akisoma Qur'ani tamtia adabu. Wewe utasema mwalimu kafiri, hakuna kusoma Qur'ani. Yeye wale wanafunzi wameelewa na mwenye akili ameelewa, lakini ukimsikia hakuna ruhusa ya kusoma Qur'ani, funga mswafu. Sasa mwalimu mbona, kumbe wakati wa Qur'ani uliopangwa madrasa umekwisha, sasa ni wakati wa fikihi. Wewe umesikia ibara leo, yule mwalimu bwana hatari, mmemsikia mimi akisema hakuna ruhusa kusoma Qur'ani. Ndio maana hadithi kutaelewa hivyo. Mmeiona mimi hadithi ule mkula sahafi. Sahafi ni kushika kitabu tu akasoma, hajui iko wapi, imeanzia wapi, imemalizikia wapi. Fuqaha na muhadithuna walisikana tangu mwanzo mpaka mwisho. Baada yake ulimwengu ulioharibika, ndio watu wakataka kuendeshwa kwa Mwenyezi Mungu, asuluku ila Allah. Masahaba walikuwa wanao kazi ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu na kuwalelea na kuwafundisha adabu, lakini kwa hawana jina ni kitu gani kile. Walipoondoka masahaba, kukawa na fikra nyingi, wakajibandika jina la tabiina. Sisi tuwafuata masahaba. Tabiina maanake wale sema masahaba, sisi tuko chini yao, na suluki yake haina jina. Walipoondoka tabiina na tabiina, kama jina itakuwa marefu, watu wakagawanyika. Walipogawanyika wakatafuta jina. Sisi ambao kazi yetu ni kulelea nafsi na kulelea roho, tujipe jina gani? Wakajiita Sufia. Sasa watu kutaka kutuangusha, utaambia Sufia ni jina la Kigiriki, ni Sofia, sijui nini ni nini. Haidhuru na liwe jina la kilolote, kazi yake ni ya Kiislamu, si ya Kiislamu. Mambo waliofanya wamesaidia Uislamu, hakusaidia. Kasome habari zao uangalie, kasome Risalatul Qushairia uangalie kazi yao waliofanya, kasome Qutul Qulubi Abi Talib bin Baki uangalie kazi yao, kisha uje usome Ihya Ulumuddin uangalie namna walivyokwenda. Utaniambia lakini Ihya Ulumuddin haifai, sababu Imam Ghazali kwa hajui hadithi. Ama zungumzao maskini hujui lugha za ulama. Imam Ghazali hakushughulika na somo la hadithi. Siku alikuwa hajui hadithi. Ziko hadithi karibu 10,000 ndani ya Ihya, hajui vipi hadithi? Alizipata wapi hadithi zile? Hakushughulika isnadi na sababu yake yeye alikuwa atakujiokoa, atafuta almunqidhu min adh-dhalali, akashughulika na kuwajibisha wale watu wabaya, kuwajibisha falasifa, kuwajibisha manatika, kuwajibisha wale watu wa kisasa. Akashughulika ili Uislamu usafishike, na akafaulu sana, akaitwa Hujjatul Islami. Sasa alipoona kumsafishika, akaanza kusoma hadithi. Imam Ghazali akifa ashughulika na fani ya hadithi peke yake. Zile hadithi zionazo katika Ihya Na Al-Hafidh Al-Iraqi kwambia la asla lahu, si maana si hadithi, ni maana hakuipatia sanadi yake, na si lazima kwa hakuipatia yeye iwe sanadi haina. Sababu Al-Hafidh Az-Zabidi, Murtadha Zabidi, amezirejeza nyingi hadithi katika sanadi yake na mapokezi yake. Sababu Imam Ghazali kwa na kazi yake tu, na huyu na kazi yake tu, na hii takatuelewe zile kazi ndio tutawapa heshima wale ulamae. Na leo nimependa kueleza haya sababu tupate kikomo cha kuelewa twenda wapi sisi. Katika tasawufi kukatoka mashekhe walitumia ile suluk, wakatumia ile ruhu ya dini, watu kama wale wakawa na tarika yao, mwendo wao wa kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada gani, dua gani, mambo gani tumefanya mpaka tukafika, ndio kaitwa zikatoka tarika. Sasa zile tarika zikatoka kwa majina ya wale wafuasaji wao, na tarika zote zarejea katika misingi ya kiasili. Wale walikuwa na ibada wale kina Maarufu al-Karkhi, kina Sari Saqti, kina Imamu al-Junaidi, ndio Sheikh Taifa, wakaja mpaka chini, waka sasa ni silsila imepokewa ya tarika. Walipokuja wale mashekhe wetu wakubwa kama Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, akaona yeye aeleze yeye enda vipi baada kuwa na elimu kamili. Sheikh Abdul Qadir Jilani una ilmu ya kukubaliwa na wasompenda licha wampendaye. Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake amemsifu sana Sheikh Abdul Qadir Jilani katika Majmuu al-Fatawa, min al-mashayikh mustaqimi hali, Sheikh mkubwa, nafa'ana Allahu bihi, qaddasa Allahu ruhahu, nawara Allahu dharihahu. Hizo amezijaza, na yeye elimu yake ya kidini imepitia kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Ile isnadi yake, ijaza yake utaona imepitia kwa sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, na ijaza Muhammad Abdul Wahhab Sheikh al-Wahabia imepitia kwa sana Sheikh Abdul Qadir Jilani. Na pale kusema Wahabia wenyewe hawataki, lakini ndio jina lao la kitarikhi, si kwa watusi. Sisi ni Shafiia, wao ni Wahabia, wale ni Hanabila, wale ni Hanafia, majina ya wale muasisina. Lakini wao lilipokuwa hili jina limechefuliwa, wamefanya mambo ya ukatili, mambo ya kudhulumu watu, mambo ya kuvamia, hili jina likawa baya. Wakatafuta jina gani wajibandike, wakajibandika Ansaru Sunna, ili manake wao watetea sunna, sisi twapinga sunna. Sasa wewe ukiwaita vile mantikia, wale watetea sunna, mimi napinga sunna, umejitukana mwenyewe bila kuambiwa. Wewe mwenyewe umejitukana kwa mimi napinga sunna, na ikiwa umekubali kujitukana mwenyewe, basi jina lao ni mawahabi, na katika vitabu vao wajiita, mimi ninazo vitabu zao zingi karibia 100, wenyewe wajiita jina hili. Imebadilishwa sana kuitwa Salafia, Ansar Sunna, sijui nani, majina mengi, kwa sababu kulikimbia lile jina si zuri. Na ukamwambia bwana, kama ni hivyo mtuiteni Muhammadia. Aliweka madhhabi nani? Muhammad bin Abdul Wahhab, si Abdul Wahhab. Kaambia basi kwanza anzeni nyinyi wenyewe katika fiqh mujiite Ahmadia. Aliweka fiqh yetu Ahmad bin Hanbali, mbona mujiite Hanbalia? Nyinyi wenyewe mbadilishe jina mujiite Ahmadia, kisha ndio huku muite Muhammadia, tutakuita Ahmadi Muhammadi. Lakini aliweka madhhabi Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, daraja tatu, na wetu ni Muhammad bin Idris bin mpaka mbele bin Shafi. Majina huandikwa kwa ile sababu, na jina halidhuru ikiwa una haki. Si tunaitwa Shafia, tunaitwa Ash'aria, tunaitwa Qadiria, ni maana wale walioweka tuliwakubali na sisi tukanasibisha, na kitu chochote kiwekwacho kisha weko mnasaba wao wenyewe. Serikali yao ita Saudia, na walioweka serikali ni Muhammad bin Saudi. Kwani sisi al-Mamlakatul Muhammadia, wakaita Mamlakatu Saudia, wabadilisha al-Mamlakatul Muhammadia na al-Madhhab al-Muhammadi na al-Fiqh al-Ahmadi. Tuko sasa, lakini huku ni Hanbali, huku ni Saudi, huku hawapataki. Huo ni mchezo, ni game yachezewa. Hapa ndo tutakaotanabahi kabisa madhhabi ya Wahabi alivyosema Abdul Ghafur Ahmad Abdul Ghafur Attar, kitabu alichokichapisha Al-Malik Khalid bin Abdul Aziz, amesema wal hukmu al-Wahabi Huwa alhukmu saudi, hukumu ya kiwahabi ndio Masudi. Saudia na Wahabi kitu kimoja, wakilahuma musamman wahid, na wote jina moja. Wamefika hivyo ili wapate kuwatawali watu katika dini na siasa. Sababu ya kuweka madhhabi ya Wahabi na Saudi ni kuwatawali watu, si kuongoza dini. Kisha wala zalat hadhi alwahda qaimatan baina al-usratayn ila al-yawm. Ukoo umeshikana, mawahabi na Saudia hawaachani. Saudia ni Wahabi, Wahabi Saudia, tangu siku hiyo mpaka leo. Hakuna tena haja hadithi, hakuna haja aya, madamu watu wawili wameshikana. Na ndio utaona mwongozi wa dini yote mpaka mjukuu wa Sheikh Muhammad bin Wahabi, na mwongozi wa siasa yote ni mjukuu Muhammad bin Saudi. Na hata waeleza tusione labda ni dini ni nini, ni kitu ambacho kwamba kiko na wenyewe wamekukubali. Na hapa tumependa kufahamisha tuelewe. Zikatoka turuku sufia na ni nyingi sana. Aturuku ila Allah adad anfasi alkhalq, tarika ziko kwa Mwenyezi Mungu idadi ya pumzi ya ziumbe, kila mmoja likenda, kila mmoja likenda, lakini wakapatikana wakubwa waliokubaliwa ndio wakafuata. Mmoja katika alikubaliwa kwa ijmai ni Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, huyu alikubaliwa. Ibn Taymiyyah mwenyewe akasema pamoja na Ibn Abdussalam Sultan al-Ulama, hakuna wali alipokea karama nyingi kwa tawaturi kushinda Ibn Taymiyyah. Haya maneno ya pande mbili, Ibn Abdussalam na Ibn Taymiyyah wamenena maneno kama haya, na hakuna mtu mwenye manaqib ya kazi kubwa aliyofanya ya ajabu kama sana Sheikh Abdul Qadir Jilani. Tarika kama ile ilifuatiwa na tarika nyingi. Mmoja ilifuatia ni ya tarika Rifaia, ikafuatia naye Sayyidi Ahmad Rifai, naye ndivyo hivyo, una hikma, una ilmu. Pale pale ikawa na tarika Ashadhilia, Sayyidi Abul Hasan Ashadhili, ambaye kwamba yeye tarika yake ina mwenendo wake mbali. Sasa watu wakapenda huyu huku, huyu huku, huyu huku, kisha baadaye zikatoka tarika nyingi sana. Tarika kama zile mpaka ikafikia tarika zetu za wazee wetu, tarika Sadatul Alawiya, abu yatalaqa nabihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi, baba kwa baba, baba kwa baba. Tarika kama hii ilikuwa haina mikazo ya tarika nyingine, ni tarika afikao alikiongoza, kwa sababu hakuna huyu ni khalifa, huyu ni shekhu tarika, afikao alikiongoza. Al-Aidarusi alifika ikaitwa Al-Aidarusia, Al-Haddadi alifika ikaitwa Al-Haddadia, nani alifika, Habshi alifika imeitwa Al-Habshia. Lakini hakuna lazima akiondoka mtoto, akiondoka baba ashike mtoto, inabadilika kabisa, enda huku, kenda huku, kenda huku. Utaona kama kwetu wakati wetu alikuwa Sheikh Tariqa Al-Alawiya na Habib Saleh bin Ali Jamalillah kwa ijma'i. Alipokufa alikuwa ni Habib Ahmad na mwana ya Habib Omar. Alipokufa imeshika Said Muhammad Adnani, imeshika Sharif Haddadi, huku huku. Hadramuti tunaona hata wale vijana walikuwa ni mashekhe waongoza tarika, bora awe na kafaa. Tarika ni kitu kizuri sana, kutegeza moyo, kusafisha nafsi, kutahdhibi. Lakini mara tatizo lipatikana na tarika ni wale wafuasi wa tarika hawataki kusoma. Licha kusoma tarika, hata kusoma fikihi hawataki. Na hii ndio saraha. Sababu ya tarika kuharibika ni ujinga ulioingia kwenye tarika. Na utamwona mtu ataka cheo kikubwa hajui kusoma. Tumehudhuria katika majlisi makubwa ya tarika, watu karibu 10,000. Ule shekhe atoa ijaza, ambaye ajastuka na watu wote ajastuka, wahuitikia na mimi nipo hapo, shekhe ajastuka, ajastuka. Haitikii hivyo, si nikaha kwa umefungwa hiyo. Kabiltu, kabiltu, nikaha, nikaha. Kwa sababu gani? Hawaelewi ni kitu gani. Matatizo kwa tarika imekosekana ilmu, ndio ikapata upinzani mkubwa sana. Na utamwona mtu amekubaliwa ni khalifa wa tarika, una mushkili kadha kadha. Mushkili wa kwanza hana elimu. Mushkili wa pili hana ibada. Utamwona mara nyingi swala huswali peke yake, amechelewa alfajiri, Na ukimuuliza kwamba la, sisi tumefikia ana alwasil, nimefika mimi, haina haja kuswali jamaa. Waswali jamaa ni wale mubtadi, wale saliki. Saliki aswali, lakini wasil. Imam Ghazali kama wasil la nar, imefika motoni. Kwa nini kufika kuacha ibada? Wengine kwamba bwana Mungu ametuambia waabudu rabbaka hata yatiyaka yaqin, muabudu Mola wako mpaka ujiyaqini. Mimi na yaqin. Waliofanya ibada na bado yaqini yao haijakuwa thabiti. Hapana, hao mashekhe wenyewe walikifanya ibada namna gani? Mmoja alilia, amekwenda msikitini akakosa takbiratul ihram, akajitia adabu akafunga siku 7 kukosa takbiratul ihram tu. Mtu akikosa juma watu wakaenda kumtaazii kama alofiliwa. Kama shekha tarika fulani tukumwona juma basi humiminika tu, adhama Allah ajraka, leo mpatikana msiba mkubwa. Ukiacha juma wiki mzima utapewa taazia. Ukosa takbiratul ihram siku 3 utapewa taazia. We shekhe huji kuswali, ati nini nimefika mimi, swala zenu nyinyi watu wadogo wadogo. Utamwona pengine kama tuonao katika kuna halqa za dhikri, kuna maulidi, kumejazanwa. Wakati wa swala utaona zaidi ya nusu hawakuinuka kuswali. Hata umekuja kwenye dhikri, umekuja kwenye maulidi. Kweli hao wenye dhikri na maulidi walikuwa hawaswali? Sasa wale watu kwambia bwana tarika watu hawaswali. La, si tarika watu hawaswali. Wale wasoswali hawana tarika. Wale wamekuja hiyo ni tarika yao ni pilau. Ndio tarika yao kubwa, wamejia pilau na pilau hawakuikosa. Lakini mwenye tarika hasa kwanza huswali na akatimiza swala na akatimiza ibada. Sasa hapa taka tuelewe, kuna wengine kwamba je, kuna watu wampenda tu mtume lakini hawamfuati, na kuna wengine wamfuata lakini hawampendi. Bora ni wapi? Jawabu, wote wawili hawafai. Afai ni ampendaye na kumfuata, na kwanza ni kumpenda kisha ni kumfuata. Ukimfuata usiompenda, hukumfuata, umemdanganya. Sharti ya kufuata ni kupenda, ndio ikulu in kuntum tuhibbuna Allah, kwanza mpendeni kisha fatabiuni, kisha ndio kufuata. Kwanza ni kupenda kisha kufuata. Sasa matatizo kama haya si makosa ya tarika, si makosa yale almashaikh al-idham, ni makosa sisi wafuasi. Kisha katika tarika nyingine hizi zilizosimamiwa, alhamdulillah, kumeongezwa mambo ya kudanganya, ya unafiki, ya mipango, mpaka imekuwa ile tarika imezoweka ni kufanya mambo kama yale shawadha, dajili nini. Sasa watu kama ni utaona wameenea na huzunguka, wakataka kuonyesha karama, wakaifanya wao ni masufi wakubwa. Sufi yenyewe ukitoa hapa chakula hukutukana, ukitoa hapa pesa hukutukana, na mambo yanapatikana. Mambo kama haya yalituharibia tarika. Ama tarika hasa hakuna kitu kizuri kama tarika kwa ijmai. Sababu yake, uzuri yake nini? Kwanza hukupa alqalbu salim, illa man ata Allah biqalbin salim. Huwezi kupata alqalbu salim ila katika tarika. Pili, watu wa tarika wale hasa ndio walieneza Uislamu. Sababu Uislamu kuenea duniani, dunia mzima, acha kwetu huku, ni watu tarika. Uislamu wa Afrika Mashariki umekuja kwa njia ya tarika tu, hakuna njia nyingine. Mtu asikudanganye. Kwa tarika yoyote umeenea. Na sababu ya kuenea sasa ni haya mambo ya dhikri, mambo ya maulidi, mambo ya ijtimaati, mambo ya nini, ndio Uislamu ukaenea. Sasa mtu akwambia hapo kwa Uislamu watu wa tarika wamefanya nini? Watu wa tarika wamedhurika na nyinyi. Uislamu ulikwenda spidi. Kwa kuja nyinyi Uislamu umeshangaa. Alikuja Mwamerika mmoja kule Lamu, yeye amesilimu, ni profesa mkubwa. Akaulizwa vipi Uislamu Amerika? Akaambia Uislamu ulikipanda sana Amerika, lakini ulipokuja upinzani wa mawahabi watu wameghairi katika Uislamu, wameona Uislamu ina ugomvi, afadhali tushangae. Kwa sababu hiyo, na tarbia ni kitu kubwa sana. Leo utakuwa na mtu hataki kuswali, hana tabia, hana akhlaqi. Lingine liloharibu tarika ni munafasa katika tarika. Kila mmoja ataka sadara yuko mbele, kila mmoja akimwona mwenzake atambomoa. Hakuna kitu kizuricho kama kutaka umbele katika mambo, na hakuna kitu kinufaishacho kama kujua daraja yako.
Mahalaka mruun arafa qadra, sasa mtu akijua cheo chake haangamii. Watu wa zamani yatadafauna alfatwa min shiddati taqwa, walikuwa hata fatwa hawataki, hata fatwa hawataki kwa sababu kuogopa. Na mtu ukimuuliza jambo alikilia, hasa alikilia kwa sababu yake nini? Hataki yeye mambo kama yale. Na kila mtu alikifanya tawadhu mwenzake. Wakati mathala kwa kutoa fatiha, mimi kwenda kuona Hadhramut Shibamu kulipambana na bwana watatu, kila mmoja ambaye atia fatiha, wakashindana mpaka wote wakawalia kama waliofiliwa. Kwa nini kuambiwa mimi? Kwa nini kuambiwa mimi? Kwa nini kuambiwa wewe? Ukitopea fatiha, mbona umedharauliwa darasani? Umetia fatiha fulani fulani, nani atia fatiha mbele yangu? Wao hawanijui mimi nani? Ukitotangulizwa huwa maana yake umedharauliwa. Ukaenda darasani ukitokewa marufaa wewe, umekuwa darasani hata hakunijua kamwe. Karamu ukitoalikwa wewe mbele, mbona umefanya karamu yao mimi hakunialika kamwe. Ndio mashehe wetu wa sasa. Zamani walikuwa hawataki kujulikana, walikiketi majumbani wakiweka zawia au wakiweka khalwa. Mtu akikaa pengine, mtu akikaa mwaka mzima nyumbani hatoki, akae msikitini mwaka mzima. Alhabib Saleh bin Ali Jamal Leil alikaa itikafu mwaka mzima msikitini bila ya kutoka. Na tumependa kuzungumza sababu sisi tumaliza kitabu cha Imam Al-Ghazali na sina haja kusoma nikaenda nikakoma katikati. Afadhali mtu mweke bandarini hajaondoka au mfikishe bandarini amefika, lakini kumwacha katikati ya bahari kwamba sasa tizama mwenyewe, umemuumiza. Sasa afadhali tuko huku bandari salama, hatujaondoka sisi, au tuende tufike bandari salama, tumefika tumetia nanga. Lakini katikati ya bahari wengine hawajui kuogelea, wengine hawajui kuogelea. Basi tujue mashehe wetu hakika kwanza walikuwa hawana tamaa, ndio ndicho kitu kiliharibu sasa dawa sasa kabisa. Ukimpa kitu likikataa hasa. Wengine likiambia tu mtu akinipa basi na kwangu darasani asije, sitakupewa. Na hiyo makosa, kitu umepewa na mtu kwa mahaba, kwa amri ya Mtume, kwa hadithi ya sahihaini, mtu amekuletea kitu kwa mahaba tu, hakuna lengo lingine, ni lazima ukipokee. Ukitopokea utakuwa wajiona wewe, lakini ukikiwaza au ukikipigania pale huwa makosa. Fulani atoa zaka, ukapita karibu pale mlangoni akuite pale, makosa, hata kama hukumwambia, hata hukuingia ndani. Fulani ajua sasa anakula chakula, ataenda kumsalimia, mkwenda adhuhuri, odi odi, nimekuja kutazama tu, kusalimia tu, karibu ule. Imam Ghazali ukwambia na Imam Haddad ukwambia, umeingia ni mwenye kuvamia na umetoka ni mwizi, umeiba. Ataenda kumwangalia mtu akatoa chakula adhuhuri. Na ukienda mahala hukualikwa, wewe umepata madhambi ya kuiba. Na kwa sababu hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuatwa na mtu hakualikwa, alikimuita yule mwenye nyumba hasa, inna hadha tabiana, huyu ametufuata, sikumchukua, humwambia mbele ya watu, huyu ametufuata. Leo masikitiko, ukialikwa karamu watu 7 watakuja 7 na 17 kuongezeka, hawakualikwa. Fulani mtu wetu bana, fulani hana neno na mimi, mbona hakukwambia? Ameghafilika tu, lakini yeye hawezi kuniacha mimi. Wakati wa kula, lakini wakati wa shida hakuna. Amepatikana msiba, useme fulani mtu wetu hakuniambia shida, nimsaidia. Wakati wa kula mwenyewe ametengeneza chakula cha watu 7, akihesabu imekuja watu 24. Afanye nini? Hajui la kufanya. Na hii ndio mpango upatikanao mpaka watu kwa siku hizi hucha kualika watu, sababu utalika 10 atakuja 50, na ni makosa. Chakula ikiwa hukualikwa, ila watu walioambiwa na Qur'ani waweza kwenda. Antakulu min buyuti abaikum, baba zenu, mama zenu, wajomba zenu, maami zenu, watu wametajika ndani ya Qur'ani wale tu. Au sadiqikum, hapa ndio kifungo kigumu. Sadiki ni yule ambaye kwamba mapeana. Sadiki ni yule ambaye kwamba mkichukuliana kitu hamkasiriki. Aliulizwa yule mmoja, waweza kutia mkono mfukoni ukachukua utakacho kwa mwenzako na sikasirike? Kama sijaweza, kama jinsi marafiki. Alama urafiki yeye achukue chochote mfukoni na wewe ukitaka uchukue. Hakuna urafiki kama huo kabisa. Urafiki wa sasa ni ule urafiki wale jamaa wakisema yako yangu, yangu hapana fikiri.
Chako ni changu, lakini changu sifikirie ukipate. Kula chako ni changu, lakini changu hukipate. Kuna watu maalumu kazi yao hata kualikwa tu, hawajajaliwa kumwalika mtu maisha yao. Towajua hapa hapa. Hajajaliwa kwamba mtu karibu nyumbani, lakini akitoalikwa huwa mkali. Hakuna mambo kama hayo. Alika ualikwe, toa upate, wewe unataka upate wewe tu, hajajali. Basi mimi sina nafasi. Hakuna bwana. Sayyidina Hassan alipita kaona watoto wameweka vyakula vyao katika karatasi mchangano wanakula. Wale watoto kwamba Sayyidina Hassan karibu karibu. Sayyidina Hassan kakaa kala nao. Watoto wadogo chakula bajia za mchanga mchanga, zitu zile hazina maana. Akachukua naye asiavunje khatiri yao. Kisha akambia basi twendeni nyumbani na mimi nimewaalika. Wale watoto kaenda akawachinjia akafanya kula. Kama nyinyi mnaalika kule kwenu mchangani na mimi nimewaalika kwangu. Huo ndio binadamu. Kana sallallahu alaihi wasallam yakbalu alhadiyata wa yuthibu alaiha. Mtume ukimpa zawadi na yeye hukupa kitu. Kaida mtume ukimpelekea chochote na yeye lazima akupe kitu chochote. Basi hii yataka tuelewe vipi watu wetu walifaulu na vipi wazee wetu walifaulu, tupate kujua hii tarika, hii madhhabi, hii suluki ni zitu ambazo kwamba zina misingi thabiti, zimeharibiwa na muntasibina wale wanaitwa katika tarikha dukhalao, wamejiingiza na hawajui. Lakini yote yafanyika nao ni mambo mazuri sana. Na ukisoma zile zitabu zao kama Awarif al-Maarifi, ukisoma zitabu zao ambazo za kupambanua tarika Asufi al-Khalisi, utaziona zitabu kama hizo za kueleza. Alhamdulillah, ule ndugu yetu karibu Yusuf Muhammad Khattar ametunga al-Mawsu'at al-Yusufia, kidogo itakupa fikra kwa haya mambo yana misingi kadiri ya kuweza kujua sisi hatukupotea. Alhabib Zain naye Bismeto tu kitabu cha kidogo pia kitakusaidia. Vitabu kama zile usome, sababu ukimtukana mtu utakuwa Said Muhammad al-Malik alipoulizwa, aliitwa hasa katika mahakama ya jinaia ndani ya Riyadh, aambie aache mambo yake. Muhammad al-Malik si yangu haya, mimi nimeyapata, nikiacha hawa hatari yangu waliofanya wote nimewatukana mimi, nimeambia hawajui, mimi najua zaidi. Langu tayari kuacha lile liloleka mimi, lakini la watu siwezi kuacha. Kama wewe uvunja heshima wa shekhe, uvunja Sheikh Abdul Aziz bin Baz, uvunja heshima. Kama namheshimu kama mzee wangu, tumekhalifiana maoni, yeye ameona mambo hayafai, mimi nimeona yafaa, lakini hakuna ibara hata moja nilomvunja heshima. Basi fikiria saa moja au tutakunyonga. Baada ya kufikiria saa moja, kwa lutfu ya Mwenyezi Mungu ikaja simu kutoka kwa mfalme, mrejezeni hivi sasa, na hapo ilikuwa saa 5:30, awe hijamaa dhuhuri Maka. Akasalimika na kuuawa. Alikuwa shopitishwa uawe kwa sababu aache ile mambo yake. Na wewe utaambia ni mambo yako, si mambo yetu haya, ni mambo watu watushindao, wakubwa zaidi, wenye tarika kubwa. Basi na sisi tuelewe wale watu. Hapa tatoa kisa kidogo tumalize maneno yetu. Al-Habib Mansab Abubakar bin Abdurrahman Husseini, mwanachuoni mkubwa kabisa, alifanya kazi kubwa hapa Unguja na Kizimkazi, akaongoza miaka mingi sana katika ukadhi, katika mambo. Watoto wake wako hapa, wajukuu zake wengine wako hapa, twamjua ni mtu mkubwa sana. Na ikiwa humjui, hao masikitiko, ikiwa wakubwa zetu hatuwajui na wametufanyia kazi, yataka tulie. Basi Said Mansab alipokuwa Habib Saleh ameweka mpango wake wa tarika na kusoma maulidi msikitini na nini, watu wa Lamu waliona hakuna njia kama kumtumia mwenye mansabu. Kwanza ni mkubwa wake kielimu, ni mkubwa wake kiumri, ni wakapata zile njia, wakamtiatia mwenye mansabu, akenda kaambia, bwana Said Saleh, alikiita Said Saleh, nimekuja tuzungumze haya mambo ufanyayo ni vipi, na mambo kina Rafi amesema hivi, kina Nawawi amesema hivi. Habib Saleh kaambia, mwenye tukishika Rafi na Nawawi hatutamaliza. Kuna watu wawio zaidi kina Rafi na Nawawi haya mambo yameyasema, na mmoja ni babu zako. Haya mambo ya maulidi mathalan kusoma msikitini, babu yako hasa Said Abdul Sagafu ndio aliyoweka, babu yako hasa Sheikh Abubakar bin Salim ndio aliyoweka. Ukinikubalisha kwa hao na walikuwa hawajui kama mimi na wewe, mimi niko tayari kuacha.
Ukikubali kwa hawa wajua na wana takwa, sasa hapa tufikirie tufanye nini mimi na wewe. Kubali hapa hapa. Sayyid Abdul Sagafu alikuwa hana ilmu, Sheikh Abubakar bin Salim hana ilmu, Sayyid hapa ni tufuate hawa wengine, lakini kia wao walikuwa wajua, kama sema Sayyid Ahmad bin Abubakar bin Smeti katika Manhal Uradi, katika mashekhe wengine wa tarika al-Alawia wako juu ya Rafi na Nawawi, lakini hawakupata bahati tu ka ilmu. Mwenye masabu akafikiri akasema Kiswahili cha kizamani, kosa, maanake mmenikosa. Ikiwa tutakuta umenikosa Kiswahili cha kizamani unasema kosa. Akaenda akaambia watu wa Lamu, kosa, nenda kujiunga na Ndovi. Maana Habib Swaleh ni Mngazija na Ngazija penda sana Ndovi. Kaambia kosa, nenda kujiunga na, ndio akashikamana na Habib Swaleh kwa jawabu ndogo, kumpa fikra tu. Si tusomeni jamani,